Shukran sana sana kwa kwa ambao unasikiliza East Africa Radio Planet Bongo muda huu. Mexcana La Cavela nipo nao mundani tayari, na kama una jambo nao, najua ni muda kidogo, basi unaweza ukanicheck sasa hivi kupitia 06 83 80 29 66. Bana, vipi wanangu?
Speaking of watu wanaosikiliza, message pia shout out anasikiliza kutokea South Africa na alikuwa anasikiliza wakati kuna dude la Yankila linalia.
Okay.
Akaniambia bwana, dude la Yankila hilo linalia nalisikia, mwambie Abdalla Hamisi Ambua asalamu alaikum.
Bwana wa alaikum salam, bwana rafiki yetu. Sisi tunafurahi kusikia unaisikiliza ukiwa mbali. Alafu kuna namna ukiwa uko nje ya nyumbani, alafu ukawa unasikiliza miziki ya nyumbani, una feel tofauti kabisa na mtu ambaye yuko hapa nyumbani. Ndio raha kusikiliza mbali.
Kabisa.
Ba vipi bana Baghdad?
Tunashukuru Mungu mambo yanaenda.
Aiwi aiwi.
Lakini imekuwa.
Karibuni sana, nimeona Haidar yuko hapa. Kwanza kila mtu aseme neno lake kabla tujaenda mbali. Mimi sitaki kila mtu aseme neno lake, ajitambulishe kila mmoja, kwa sababu najua mashabiki zenu wamewasubiri kwa muda mrefu kidogo.
Bibi na mabwana, kwa majina naitwa Haidari Mfaume au Haidari Skoda, jina la kisanii.
Haidari Mfaume.
Yo, yo, Haidari Skoda in the house right now. Na bana wakilisha Mexicana La Cavela, chama la Machini Tanga Killer. We in the house. We back.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Ya, naitwa Joka Wizi Jokeri kutoka from Mexicana La Cavela. Tupo hapa, tumekuja kuleta vitu vizuri ambavyo watu wengi walivimisi. Ya.
Oh yeah.
Yeah. Beberu pon the area, come the PM Baba, Arriba Rasta, Nikoke de Ankara and Fenon.
Ndio.
Yeah, man, we're ready. We're ready. We're ready. And we end the hours up there.
Hapo nimefurahi, hapo nimefurahi.
Mexicana La Cavela pon the area, kid. Tell them, say.
Oh yeah. Basi bwana, Mexicana wako hapa, na kama ambavyo tunajua kila siku tunapokea mashabiki wapya wa Bongo Flava. Kadri miaka inavyozidi kwenda, wanatokea watu wapya wanaipenda Bongo Flava, wanasikiliza, na wengine inawezekana leo hata nikisema Mexicana ikawa jina jipya kidogo masikioni mwao. Na kwa sababu tunarudi kuzungumza nao, labda tungeanza kwa uchache sana kumueleza ambaye anasikiliza ilipotoka Mexicana, ilipopatikana, hii leo ikiwa inarudi tena.
Mexicana La Cavela ni clique ambayo ilianza kishikaji. Tunamzungumzia Jerry Katoto na Steham Milanzi wakiwa na mwana mmoja anaitwa Chatakana way back in the days huko shuleni. Na hiyo clique ikawa imekuwa na ikakutanisha vijana kama 7 ama 6 ambao wao walipatikana kutokana na kuwa na crown za freestyle, za kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutimiza ndoto moja, nguzo moja wapo ya muziki wa hip hop kwa maana ya freestyle miaka 3 mfululizo. Yani kule mtaani ilikuwa Climax ndo alianza kuwa king wa freestyle, na kabla hajalivua taji lake kaja Baghdad, kabla hajalivua Baghdad akapokewa na Idari, afu wote wakaunda group ama timu ambayo ilikuwa ni ndoto ya Steham Milanzi, na maanisha Climax Bibo na Jerry Katoto, ambao wao walikuwa wana hiyo dream ya kuwa na kundi Mexicana.
Okay.
So tukaform kundi moja kama vijana, ambapo ndani yake ndo tukakutana na Chibwa Man PM the Baba. Umenielewa bwana, akiwa ni mnyama kutoka mitaa ama mbuga za Tabata. Umenielewa bwana, tukakutana na mtu mmoja anaitwa Fido Dido. Yes, ambaye atatujoin muda si mrefu. Baada ya hapo kundi likazidi kukua, tukakutana na Jokeri, Joka Wizi, lakini watu walianza kuwaona watu kama watano ambao walikuwa participate kwenye wimbo officially wa Kamba Tukamba. Ni vijana ambao wameachia kazi yao ya kwanza official track ambayo tunayo mpaka sasa hivi kwa muda wa miaka 12 ni Kamba Tukamba tu.
Noma sana.
Na licha ya fame kubwa tulionao, watu wengi wanadhania labda tulitoa albamu au tulitoa nini, lakini ni wimbo mmoja tu na ukatusua. Watu wasiofahamu historia, hapa ni sehemu, ni nyumbani kabisa East Africa. Way back in the days, kipindi hicho tulikuwa tunakuja kwa Abdalla Hamisi Ambua kwenye mashine, alikuwepo Fuvu Fuvu Baby.
Ndio.
Umeelewa, tumelelewa hapa.
Noma sana.
Kwa hiyo tunaweza ki media tunaweza tukasema sisi ni uzao pia wa Planet Bongo.
Nice one. Nakumbuka pia wakati huo palikuwa na beef moja hivi ya Mexicana na Tamaduni Music, na tukasikia ni beef moja, kumbe ilikuwa ya mchongo tu, ilikuwa hamna lolote wala nini. Lakini ukisikiliza hata baadhi ya artists kutoka Tamaduni utawasikia wanazungumza story tofauti tofauti kuhusu ile kitu. Leo bahati tumewapata wote, mnaweza kuniambia kila mmoja wenu nini kilikuwa kinaendelea wakati ule, haswa kuhusu hiyo beef ambayo ilikuwa ikitajwa. Na leo kwa sababu tumewapata wote, basi tutasikia story tofauti kutoka kwa kila mmoja wenu.
Haikuwa beef 100% wala Hatukuanza kama tukiwa na lengo la kubeef, lakini kwenye hip hop challenge, yani kuchallengeana ni moja ya jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo tulianza kama masihara tu kwamba bwana nyinyi hamtuwezi, wao wakasema hatuwawezi. Sasa si kwa sababu tulikuwa tuna room kubwa, tuna producer wetu. Unajua sisi ndo kundi pekee ambao tulikuja na producer. Baada ya sisi walikuja watu kama Wakacha, nao walikuwa na marehemu Pancho Latino. Umenielewa? Kwa hiyo sasa ikawa si rahisi, tukawaambia sikiliza, sisi wasanii bwana, tusijibizane nje ya mic. Tukae studio tuwape, alafu na nyinyi mjibu. Baada yake ndo tukatoa ile diss Lunduno ambayo ilikuwa ni sio official track, ilikuwa ni track tu kwa ajili ya kwenda kwenye mitandao. Wakatawanyika, wakatoka kutoka Lunduno mpaka wakaenda kutafuta kijiji kubwa, ndo wakaanzisha Tamaduni Music. Kwa hiyo Tamaduni Music walikuwa wanaenda kujitetea ili kupata wigo mkubwa zaidi ya kubato na sisi. Lunduno alikuwepo ni Kimbishi kipindi hicho, ikaja Lunduno tu, lakini haijawahi kutubato akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hii imekuwa kama Simba na Yanga. Ukiuliza Lunduno watakwambia wao ni the best, ukiuliza kina Mexicano watakwambia wao ni the best.
Una maelezo tofauti?
Mimi na Bagi tunashare familia, kwa hiyo siwezi nikatoka kwenye misingi ambayo ameitanguliza ndugu yangu. We are the same brother. Yes sir.